Asifiwe mtazamaji wangu. Nakukaribisha tena kwenye hiki kipindi cha neno la asubuhi la jioni hii ya leo. Ni mimi wako Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Christian Foundation Fellowship hapa Wiyumiririe, na ninataka nikuletee neno la siku ya leo, na kabla sijaleta neno, ninataka tukapate kuomba kwa kifupi na baadaye nikalilete neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno la siku ya leo. Naomba ya kwamba ukanipe usemi na ili nikanenee dunia kwa ufunuo. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Msikilizaji wangu, siku ya leo nataka nikuletee neno ambalo kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kwamba Mungu wetu atatuondolea giza letu. Na kwa hivyo nitaanzia kwa kusoma siku ya leo, na tutasoma neno ambalo liko kwenye kitabu cha Zaburi 18 na mstari wa 28. Neno linasema ya kwamba kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Mtazamaji wangu, kulingana na Daudi, mahali ambapo tumesoma, kila mtu anakuaga na taa yake. Na kwa hivyo wakati unaona mambo ya mtu yameenda vizuri, ni taa ya mtu huwa imeashwa. Na vile vile wakati unaona mambo ya mtu yakiwa yameenda vibaya, ni taa ya mtu huwa imezimika. Na taa ya mtu ikizimika, kile huwa kinamwangukia ni giza ya maisha haya. Kile kimezimika kwa wakati huu sio taa ya mtu, ni taa ya dunia nzima. Wakati huu dunia nzima imekumbwa na giza ambayo inaitwa coronavirus, COVID-19. Na kwa hivyo Daudi akasema mahali ambapo tumesoma kwenye kitabu cha Psalms chapter 18 and verses 28 ya kwamba wewe huwa unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu huliangazia giza langu, huniangazia giza yangu. Mtazamaji wangu, Daudi alipokuwa anasema ya kwamba Bwana humwangazia giza lake, alikuwa anataka kusema ya kwamba Bwana Mungu huniondolea giza yangu, Bwana Mungu hunifukuzia giza yangu. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, nataka nikwambie hata wewe ambaye unanitazama siku ya leo ya kwamba giza yako haitadumu. Ni vizuri uamini pamoja na mimi ya kwamba giza yetu haitadumu, itaondolewa katika jina la Yesu. Nuru yetu inakuja. Bwana Mungu ambaye alisema wakati wa mwanzo ya kwamba na iwe nuru, na dunia ambayo ilikuwa imejaa giza, nuru ikaangaza na giza ikaondoka kwa ajili ya neno lake. Huyo huyo Mungu ataiondoa hii giza kulipitia neno lake katika jina la Yesu. Na kwa hivyo mahali popote ambapo unanitazama, ni vizuri tusihofu, ni vizuri tusihangaike mioyoni mwetu, ni vizuri tusiogope. Ni vizuri wakati kama huu tuinuke, tuangaze, kama vile Isaya chapter 60 and verses 1 inasema, tuinuke tuangaze, maana nuru yetu imekuja. Na sisi tuinuke tuangaze wakati huu na tuamini ya kwamba nuru yetu inakuja katika jina la Yesu Kristo. Hakuna giza inakuja kudumu, haijalishi ni giza nyeusi kiasi gani. Masaa ya hiyo giza yakiisha, hiyo giza lazima iondokee nuru. Nayo hii giza ya COVID-19, ningetaka nikwambie na ningetaka uelewe ya kwamba ilikuwa na muda wake, na muda wa COVID-19 tuamini ya kwamba umeisha na unaenda kuisha katika jina la Yesu Kristo. Na hata kama hii giza inaonekana kana kwamba imeishinda dunia yote, haiwezi ikastahimili mbele zake Mungu. Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza na aya ya 5, neno linasema ya kwamba giza, nuru iling'aa gizani, nayo nuru iling'aa gizani, nayo giza haikuiweza. Huyo huyo nuru ambaye aling'aa gizani na giza haikumuweza. Nataka tuamini sote ya kwamba huyo huyo nuru atang'aa katikati ya hii giza ya coronavirus, na mimi siamini kabisa ya kwamba itamshinda, ya kwamba itamweza. Na wewe amini pamoja nami hivyo ya kwamba haitamweza katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tuamini ya kwamba nuru yetu inakuja. Kumbukeni mwimbaji wa nyimbo aliimba akasema ya kwamba baada ya giza ni nuru kubwa. And so let us believe that our light is coming in the mighty name of Jesus. The Bible says in the book of Psalms, chapter 30 and verses 5, that weeping may endure just for a night, but joy comes in the morning. And so our morning is coming in the mighty name of Jesus. Asubuhi yetu inakuja. Haijalishi tumekaa kwenye giza kwa muda gani, kwa muda wa kiasi gani, tuamini ya kwamba nuru yetu inakuja katika jina la Yesu. Yawezekana giza yako hata si korona. Yawezekana giza yako pengine ni kansa. Yawezekana giza yako pengine ni domestic violence, vita vya nyumbani. Yawezekana kuna mtoto anakusumbua. Yawezekana ni shida ambazo zinakuta mtu akiwa kwenye ushanga wa huduma, huduma ikiwa dogo. Yawezekana ni ukosefu. Hiyo giza, amini ya kwamba inaenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo, na tuamini ya kwamba nuru yetu itaangaza, na Mungu ataenda kutuwashia taa yetu tena katika jina la Yesu. Na mwimbaji mwingine akaimba akasema ya kwamba Bwana wangu niashie taa, maana nimefuatwa na giza kubwa. Huyo ni mwimbaji aliimba akaimba akasema hivyo. Na kwa hivyo tuamini na uamini mahali ambapo ulipo ya kwamba Bwana Mungu wetu anaenda kukuashia taa.
Na haijalishi ni giza ya aina gani imekufuata, Bwana anaenda kukuwashia taa na hiyo giza itaondoka katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuamini sote hivyo kwa jina la Yesu ya kwamba taa yetu inawashwa tena, inaakishwa tena. Maana Daudi alisema in Psalms 18:28, kwa kuwa wewe ndiye unayeniashia taa yangu, Bwana Mungu wangu huniangazia giza langu, huniondolea giza langu. Kwa hivyo giza langu lako linaondoka, giza langu linaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana akubariki msikilizaji na mtazamaji wangu. Nataka tuombe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wangu. Ninambariki kwa jina la Yesu. Ninaamini pamoja na yeye ya kwamba hii giza ni ya muda, unaenda kuiondoa katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa jina la Yesu, nimeomba na kuamini. May God bless you so much. Ni mimi wako Overseer Elias Gitonga wa CFF Wiyumiririe hapo tu town. Ukija tutembelee na Bwana atakubariki. God bless you.